Meya wa manispaa ya Kinondoni Mstahiki Yusufu Mwenda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipowakaribisha kufuturu wageni aliowaalika kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Lengo letu sisi tuna wajibu wa kujenga umoja katika halmashauri yetu, kujenga maelewano na hatimaye tukawa na amani katika halmashauri yetu. Na hiki tunachokifanya ni moja ya malengo ya kufikia huko. Mimi niwaombe, tumekuwa na amani katika halmashauri, tumekuwa na maelewano. Basi kwa kitendo hiki tulichokifanya tuendelee kuwa hivyo, ili changamoto ambazo tunazo tukiwa na mazingira mazuri, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazimaliza kama sio kuziondoa kabisa.
Wakati wa futari hiyo, meya huyo aliwazawadia zawadi maalum wageni waalikwa aliwafutarisha, wakiwemo mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi, mstahiki meya wa manispaa ya Ilala Jerry Silaa, madiwani wa manispaa ya Kinondoni, viongozi wa serikali na vyama mbalimbali vya siasa. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amehimiza umuhimu wa kudumisha amani na upendo, tunu inayowaunganisha Watanzania waishi kwa undugu, na kusisitiza kuwa kuwapuuza wakorofi wachache wanaotaka kuwafarakanisha kwa misingi ya udini kukidhi manufaa yao binafsi.
Lakini kila mahali unapokuta watu kuna wakorofi wachache. Hawa ndio wanaleta chokochoko na kutufanya tuanze kufikiria mambo ya udini. Ukiangalia ni watu gani hasa ambao wanatoka matatizo, sio wengi, wachache sana sana sana, na nikisema kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya taifa letu. Historia ya nchi yetu ni watu wanaopendana, na tusikubali wachache waanze kuzungumzia juu ya udini au Uislamu, Ukristo. Hao sio wenzetu. Wenzetu ni wale ambao wanaonyesha kwamba sisi ni watu wa moja, tumekaa hivyo tangu tuzaliwe na tutaendelea kukaa hivyo hadi Mungu atakapotutoa hapa duniani.
Akizungumzia kuhusu mfungo wa Ramadhani, Shekhe mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ustadh Mohamed Ahmed Muhenga amesema funga Ramadhani ni ibada yenye faida kubwa kiimani na kimwili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka Waislamu wafunge ili wale ambao wenye uwezo ambao hawajui njaa wajue ile uchungu wa njaa na wao wajifundishe waweze kuwasaidia wenzi wao. Lakini pia wao watakuwa wamepata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wengine wanajifundisha kwa kawaida, unapokuwa nje ya Ramadhani uko huru kula chochote unachotaka, uko huru kunywa chochote. Wakati wote unapokuwa katika funga unakuwa wewe umejifunga, unaiangalia sana nafsi yako, wakati wote unajichunga ili usije ukafanya jambo ambalo limekatazwa. Kwa maana hiyo basi, mara baada ya funga kumalizika, aliyefunga tayari kishapata mafundisho kwamba ana uwezo mkubwa wa kuitawala nafsi yake, asikurubie maasi yoyote yale nje yale ambayo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.